Hatutaki kutangaza kwamba pale pana nani. Hii kauli ya ubaya ubwela wakina Francis Magoli wenyewe wanajua shughuli itakayofanyika pale mpaka wiki yote hii hakuna alolala. Si shabiki, si kiongozi, si rais wetu, hakuna alolala. Ogopa nitatengwa kuzikwa nikitaja Yanga. Waislamu wanasema taja kitu kilichokuwa sahihi. Mimi siwezi kuitaja hivyo. Shida ya nini Tripoli wanaipata?
Wanakuja wakapata goli hapa.
Na sisi tutakuwa tumelala. Sisi tutakuwa tumelala hapo uwanja wetu wenyewe wa nyumbani. Hata kama tunataka kumchinja kondoo tumfukie pale, tuna uwezo nao.
Nimekutana na shabiki wa Simba hapa Mwembe Yanga, Moto wa Mbappe. Habari yako bana?
Bana, mimi nashukuru Mungu alhamdulillah, lakini kwanza lazima tuombe radhi. Hapa sio Mwembe Yanga. Mwembe Yanga kule siku zote nakueleza. Hapa ni kijiwe kile cha Chechnia. Watu wa Simba Sports Club ndio tuliokuwepo hapa. Na leo bahati nzuri au mbaya, wengi wao wameshatawanyika, washakunywa kahawa. Watu wa Simba wanakwenda kutafuta riziki. Hapa sio sehemu ya kukaa tu kama walivyokaa watu wa Yanga na kutengeneza machupa machafu pale mabovu, wanaokota wauze ndio wanywe kahawa. Sisi hatuko hivyo.
Hivi kama upo Kariakoo unataka kumfahamisha mtu afike hapa, unamwambiaje hili eneo linaitwaje?
Hii area ya Matumbi, kata ya Matumbi hii. Ila mimi siwezi kufunguka nikasema hapa Mwembe Yanga, Mwembe Yanga kule, Mwembe sule kule.
Ubaya gani kwani ukimwambia bana niko Mwembe Yanga hapa?
Mimi siwezi kumueleza hivyo kwa sababu na akili timamu. Sisi watu wa Simba, watu wenye elimu, tunajua namna ya kuongea. Namuelimisha vipi mtu? Namuelimisha mtu kwamba njoo baa ya Kisuma.
Kuna ukaribu gani wa kusema Mwembe Yanga na klabu ya Yanga labda?
Naogopa nitatengwa kuzikwa nikitaja Yanga. Waislamu wanasema taja kitu kilichokuwa sahihi. Mimi siwezi kuitaja hivyo. Hii tena nawaomba radhi watu wa Simba. Nawaomba radhi watu wa Simba kwa hicho wewe unachokihitaji. Labda tuende kwenye mada unayokusudia ipo.
Sawa. Moto wa Mbappe bana, nataka nijue kwamba sasa mchezo wa pili wa kombe la shirikisho na klabu bingwa inakaribia kwenda kupigwa, kwa maana ya Simba Jumapili wanawakaribisha Al Tripoli kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Unaiona Simba ikitoboa kwenda makundi?
Yaani kwa kuwa mechi binafsi ya kwanza waliocheza kule Tripoli mimi sijaiona, nilikuwa barabarani. Kazi yangu mimi ni driver na gari ninayoendesha ni ya abiria, na gari yangu kingamuzi cha hao ndugu zao Yanga mimi sina. Kwa hiyo mimi nilikuwa nausikia tu. Kitendo cha kusikiliza na kuona ni vitu viwili tofauti. Ushahidi mzuri ni wa kuona. Lakini kwa binafsi yangu mimi, benchi la ufundi lililokuwepo na uongozi wa Simba Sports Club na bosi wetu Mohamed Mo, Mungu amjalie, wanaomuonea wanaomfikiria mabaya wakutane na upepo mkali. Sisi watu wa Simba tuko vizuri na bwana Francis Magoli, usajili alioweza kuufanya kuwafurahisha watu wa Simba, ndio maana tuko kimya. Sisi hatuna wasiwasi, tutatoboa. Wale wasije kwa kujiamini, sisi pale watu wengine hawajacheza, tumewaonyesha tu mpira, sisi tunacheza hivi na mashindano yako hivi. Sasa waje wafunguke hapa, ile back to back wataishangaa, watatuomba msamaha. Jamani, tunaomba po. Wale sio timu kubwa, wala sio timu ya kuweza kututisha.
Al Tripoli
Hiyo Tripoli yuko huko kwa Gaddafi uhai wake, na sisi tulikuwa watoto wa Mwalimu Nyerere hapa, na Nyerere kaondoka, Gaddafi kaondoka, tulobaki hapa tuna Mama Samia Suluhu. Ulimuona rais gani aliyoweza kutoa posho ya mfungaji? Posho ya mfungaji rais gani? Mama anajitolea, yule mzazi kweli. Watu watavunjika miguu, watu watakota maiti pale, mpira utapigwa, mpira utaokotwa, shughuli itaivya. Kinachotakiwa pale ni magoli. Sisi tunatafuta pointi 3. Sisi hatuna wasiwasi na hilo kabisa kabisa, wala hatuna wasiwasi. Mpira ni dakika 90, lakini anaotangulia ni majigambo.
Matokeo ya bila bila, yani suluhu ya bila kufungana. Uoni kama inawapa faida Al Tripoli?
Faida ya nini Tripoli wanaipata?
Wanakuja wakapata goli hapa.
Na sisi tutakuwa tumelala. Sisi tutakuwa tumelala hapo uwanja wetu wenyewe wa nyumbani. Hata kama tunataka kumchinja kondoo tumfukie pale, tuna uwezo nao. Sisi tushindwe kufanya hilo? Yule hatoki. Yule hatoki. Wewe mwenyewe unaangalia Na waandishi wa habari nyinyi mnavyonunuliwa na vilabu baadhi, ndio matokeo yake mnashindwa kuchambua hata wachezaji wazuri waliokuwepo pale. Umemwona ile Mtanzania nani yule jina yake Maone Hamza anavyocheza mpira na Shemaloni wanavyokubaliana pale.
Shamalon Fondo.
Na Shemaloni mpira wanavyocheza pale 4-5 ile wanavyocheza. Wewe unaona tofauti gani pale?
Wanasema kwamba Simba ilikaba sana na alishambuliwa sana kwa namna moja au nyingine.
Kukaba ndio mpira. Kukaba ndio mpira. Sasa mpira utaacha kukaba, unamwacha mtu tu atawale atembee.
Yaani mkutengeneza nafasi.
Nafasi tunatengeneza za nini kwanza? Sisi Tripoli hatujawahi kucheza naye miaka yote. Hatujawahi kucheza nao. Wao wanatutafuta sisi, wanatujua sisi ni wababe. Na sisi tunawatafuta wao kwa kuwa hatujaona formula yao ya kimpira. Kwa hiyo nini tunachokifanya? Tuwaache wao wacheze mpira, sisi tuzuie. Kikubwa tumetoka draw kule, ndio faida tuliokuwa nayo sisi nyumbani kwake. Yeye lazima asikitike kwa sababu katoa draw kwake. Sasa anajua huu uwanja wa Mkapa sisi tuna majini yetu pale ambaye yanayoweza kukubalika, hatoki mtu pale.
Kumbe mna majini pale.
Sasa sisi tunakosaje? Sisi tutakosaje? Mpira una utamaduni wake bana. Mpira utakosa utamaduni?
Kwa hiyo majini pia yanawasaidia nyinyi kupata matokeo.
Aliambiwa hata marehemu Mambo Sasa kule Misri, marehemu Mambo Sasa amke leo, Mungu amjalie. Akikaa tu pale Waarabu wanamjua. Walimwambia huyu sio kipa, huyu jini. Sisi tunakuwa na watu mashuhuri ambao wanaojua mpira, hata hao viongozi hataki amka leo marehemu Bamchawi, watu wanajua Simba ina watu
Kwa mnawakumbuka watu ambao walikuwa wanaipa Simba nguvu.
sana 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 sana.
Umemtaja mpaka Bamchawi hapa.
Mchawi, captain wa ndege harushi ndege, lazima akale pilau ya Bamchawi. Anaojua hawezi kubisha, asiyojua ndo atabisha. Na hapa naongea dunia au Tanzania wananisikia. Ni kweli kabisa, captain wa ndege, Captain Azizi, bana, watu wa meli hapo kina Captain Bianco wale walikuwa hawaendeshi meli pale, kuondoka lazima wapate sosi ya pilau ya Bamchawi.
Na hiyo pilau Bamchawi alikuwa anaweka nini?
Utaalamu kwani anasifiwa, sijui nisemeje bana, maana utaona labda ninaruka mistari sasa.
Nataka nisikie.
Pilau ya Bamchawi ilikuwa pilau ya maana. Unakula wewe hata mifuta ile haitoki.
Kwa hiyo Al Tripoli wajue kabisa kwamba wanakuja kukutana na pilau ya Bamchawi.
Vibaya mno. Yaani ile back to back sisi Bamchawi alituachia. Na aliwaambia watu hata ile tuliwahi kucheza na Atletico Aviakao, walikuja walitokea Kenya, walicheza na Gor Mahia kama sikosei au FC Leopard. Lakini wa Kenya walitutangazia kwamba jamani, hao watu wanaokuja sio watu wa mchezo. Hao watu wanajua mpira, hao watu wana nguvu, hao watu chai yao ni miogo na maharage. Lakini Bamchawi akawaambia hao mimi nimeshawaona wanakula gongo tatu hao, kiunoni wamevaa shanga tatu. Huyo kipa atajua habari yake hapa. Na ni hivyo hivyo alivyoongea na goli hizo hizo tatu. Hawakuamini wale. Sasa sisi hatutaki kutangaza kwamba pale pana nani. Hii kauli ya ubaya ubwela wakina Francis Magoli wenyewe wanajua. Shughuli itakayofanyika pale mpaka wiki yote hii hakuna alolala. Si shabiki, si kiongozi, si rais wetu, hakuna alolala. Tunataka kufunga safari ya kwenda mbele.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, leka tulole mzalamo kalonga.
Unamzungumziaje goalkeeper wa Simba kwa maana ya Musa Kamara kwenye mchezo ambao ameonyesha mchezo wa kwanza kule Al Tripoli ambapo umepigwa Libya?
Yule kipa wa kimataifa yule amekubali kuja Simba kwa sababu alikuwa anaisikia Simba na amekuja kuonyesha kiwango na amekuja kujiuza na amekuja kufanya kazi. Kwa hiyo mwacheni afanye kazi. Mkimjaji sana itakuwa pressure nyingine. Maana nyie bana mnatuhoji, matokeo yake wakisikia upande wa pili watakuja kuleta shida pale.
Unamuona Manula akirudi kwenye kikosi?
Manula sisi sio kwamba tunasema sio kipa. Anaosema Manula sio kipa huyo hajui mpira. Manula ni kipa, ila Manula anachotuudhi sisi watu wa Simba, anatafuta Simba nini sifa wakati anaona kiza tayari kimeshapambazuka ndo anachukua shuka. Sijui unanielewa sentence yangu.
Nieleweshe hapo.
Manula ni kipa mzuri tu, lakini maudhi yake aliyotufanyia Sisi ndio hatukubaliani nayo kwa sababu yeye ametoka kwenye operation. Yeye ndio anaotegemewa kipa. Alafu hajakuwa kwenye physical mzuri, anakwenda kudaka mechi ya Simba na Yanga. Anakuja kufungwa magoli ya kipumbavu, kujidondosha, anashindwa. Sisi tutamuona mtu mzuri? Kwa nini aende akadake pale wakati anajua yeye ametoka kwenye upasuaji?
Lakini si kocha ndio ambaye anapanga kikosi, kwa maana akapangwa na kocha wake na yeye anaweza kushindwa kukataa kwa kutumwa na kocha kufanya hiyo kazi.
Ina maana wewe huoni na wala husikii, hata kutazama pia. Kocha hujamsikia alichokiongea? Ameongea kocha wa Simba yule aliondoka kwamba alilazimishwa ampange Manula wakati Manula hana na nia na mazumuni kwenye formula hiyo ninavyoelewa mimi. Yaani Simba ifungwe ili uongozi ule wa Simba uliokuwepo wakina Mangungu uondoke. Lakini tulichokuja kubugi kwamba katiba au sheria ya shirikisho la soka ndio iliyoweza kukwamisha mipango hii, kwamba kiongozi akae madarakani mpaka amalize muda wake aondoke. Sasa pale ndio kilichobugi. Lakini kwa kama ingekuwa sio hivyo, hao viongozi walikuwa tayari wao wameshaondoka na sisi tungeteua viongozi wengine au tungechagua viongozi wengine. Lakini tunashukuru rais wetu sisi Bwana Mo ana akili ya juu, kwa sababu alishaona hayo na akaweza kutuliza na akaweza kusajili mapema, na hapa tulipo tuko na wachezaji wetu wazuri. Tunatafuta muunganiko tu wa moja kwa moja tutengeneze timu iliyokuwa bora.
Baadhi ya mashabiki wameanza kumzungumzia Leonel Ateba, mshambuliaji wa Simba Sports, kwamba amekuja lakini bado hawaridhishwi na performance yake. Labda wewe kama shabiki wa Simba unalisemaje hilo?
Unajua mambo haya watu wengi tuliokuwa kwenye mpira tuna hangaika nayo. Lakini kikubwa zaidi tunachokihitaji tusubiri ni muda mfupi aliokuja na mpaka leo hii kupata muunganiko au kile kitu, kwa sababu kila kocha ana mfumo wake na mtazamo wake. Leo hii sisi tumwangalie huyu bwana, mimi namuita Chikwalakwala wa Mganda yule. Timu ya taifa ya Uganda imecheza na timu ya taifa ya South Africa. Angalia mpira aliocheza yule bwana Chikwalakwala au Mukwala. Mpira ameupiga mwingi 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 mwingi, dunia yenyewe imeona. Na alipotolewa yule tu, sijui kocha alikuwa na mtazamo gani. Lakini wakaja South Africa wamesawazisha. Lakini kwenye Simba hajawahi kucheza namna ile. Kwa nini? Ni mifumo ya kocha anapompa nafasi mchezaji na nafasi na namba anayocheza. Namba aliyocheza kule alitokea winga ya kulia. Je, Simba alishawahi kucheza akatokea winga ya kulia? Akimpa nafasi ya namna hiyo yule Chikwalakwala atacheza mpira. Na namuita Chikwalakwala nilivyomuona performance yake na yule mchezaji wa Zambia marehemu walivyokufa kule Gaboni wakina Lumba Mwila, Chikwalakwala, Malitoli, yule ndio mfano wake. Anaupiga mpira mwingi na ana nguvu. Kwa hiyo tuwe na muda, tukubaliane na hilo, tupate muda. Tukiwa na haraka hatuwezi kupata jibu kwa haraka.
Unadhani Simba ifanye nini ili iweze kutoboa kwenye hiyo mechi na kuelekea makundi, ielekee hatua nyingine?
Kwa mtazamo wangu mimi, Bwana Moto wa Mbappe, yani mimi ninachokizungumza, Simba waweke zaidi utulivu, na katika utulivu huo wawe na spidi kubwa ya kuichafua ngome ya Ahly. Wakiwa na spidi kubwa tunapata goli, lakini wakienda slow hatutaweza kupata goli.
Bwana Moto wa Mbappe amezungumza, bado niko hapa Mwembe Yanga. Mwenyewe anakuambia usipaite Mwembe Yanga, anaweza akaulizwa na akatengwa na mashabiki wa Simba. Tupaiteje?
Kijiwe cha Chechnya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na Imeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.